Kukatwa kabisa, liko free mpaka leo, no pain, no magonjwa, no kizunguzungu, no sijui nini ile,
Amen. No pain. Hakuna everything.
everything is okay. Huyu alipona kansa. Alikuwa stage ngapi? Alikuwa ni stage ngapi? Alikuwa stage 2. Stage 2 cancer ilipona. Sinaomba kansa ya stronghold hizo za pembe zilizo kwa macho zianguke. Maana that's a spirit ya kansa pia inayokuzuia usione Mungu. Ni pepo. Ilimfanya aliishi kwa madawa. Every month lazima utoe pesa ngapi?
300, we spend almost 2 to 3 million.
2 to 3 million. 2 to 3 million kutibu kansa na ipone. Per month alikuwa anatumia sio elfu ngapi sio?
Almost 300,000.
Per month. Unaona Mungu vile anaponyaga watu. May God protect you forever and ever. Amen. Enda na amani kwa maisha yako. Sijui kama ni my first time kukuona. Wewe unakuja ngapi?
Sometimes nikiwa Kilifi ndo nakuja.
Wewe unakuwa ngapi?
Nikiwa nyumbani, mara zingine niko Mombasa, lakini sasa hivi niko Kilifi.
Mombasa uko wapi?
Sawa.
Sisi tuko na kanisa Bamburi. Kama hujui mahali
Sijaifika.
utafika, lakini
Ndio rahisi nitafika.
neema ya Bwana ya kuhakikisha umetafuta mahali uko. Tunahama, lakini karibuni tunahama Utange. Kwa hivyo kutoka Kisauni unanyosha mpaka Utange, hospitali ya Mkunguni. Lakini sasa tuko Bamburi karibu na JCC. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako. Anataka upasue, ufuatilie kwa nguvu za maombi.
Amen.
Kuna limitation fulani ambazo zimekuwa katika maisha yako. Every moment unapojaribu kupanda unakuta unashuka. Every time ukijaribu kupanda unashuka. But the more utapasua kwa maombi, press on in prayer, utavuka hapo na utakuwa msaada. Uko na sister wewe? Nani anaitwa? Sio Agnes, sio Agnes.
Sister anaitwa Agnes.
Ah, ni nani anaitwa Agnes? Ni nani? Naona msichana mama. I think ni kama mama si mama. Yaani umri wake it's like a woman. Ako na miaka. Lakini nasikia jina Agnes. Who is this? Wacha huyu sister yako. Agnes ni nani? Ni nani? Kwa sababu ni kama mambo ya watoto hana. Watoto hana. Umri wake umepita, lakini kama watoto.
Hiyo jina ndio kuna dada anaitwa Masai Agnes.
Naitwa Masi.
Masi.
Hana watoto huyu. Lakini huyu nasikia jina Agnes. Sasa si mtu, naona mama miaka yake imepita, lakini hana watoto. Nasikia jina Agnes. Kwanza wanamfupisha Agi, lakini ni Agnes. Enda uulize huyu dada yako, rafiki yake labda, because I see a woman ako na shida ya watoto, hajapata watoto. Your sister nitamwombea pia, kwa sababu kuna kitu Mungu atakutumia wewe. That's why nikwambia achana na huyu sister kwanza. Kuna kitu nitakuombea uvunje hiyo mpaka, mambo yenu yataanza kufunguka katika familia. Hakutakuwa na kung'ang'ana tena, hakutakuwa na stability na kutakuwa na kusettle mahali, kwa sababu naona hakuna kusettle, uko huku uko huku huku, hakuna settle, haujakaa mahali pa sawa.
Amen.
Sijui shida ni settle ya nini?
Ndoa ya kimaisha, kikazi pia.
Ndoa iko na shida
Na kazi pia.
na kazi. Mume wako yuko wapi?
Divorce naye.
Ni divorce na lakini mna communicate, mnapanga kurudia, mna communicate tu kwa sababu gani? Watoto ama
Sababu ya watoto.
ameoa ama hajaoa?
Amen.
Kwa hivyo hauna maono ya kurudiana naye. Wewe si mke wa kwanza.
Eh.
Okay. Tafundisha kuhusu family, utaelewa zaidi. But I want to pray for you kusettle. Kazi ina shida gani?
Kazi tukielewana na boss ataniambia ananilipa kama hiyo kazi at first tukiongea ananiambia it is a permanent job,
Afu anakugeuka.
alafu anakuja anageuka. Sasa hii alinitoa Nyali akanileta Kilifi, akasema it was a permanent job. Kufikia jana akaniambia leo nisiingie kazini, niingie kesho Wednesday. Sasa nilipokuwa najaribu kumuuliza is this a permanent job ama nini, akaniambia hivyo ndio iko for now. Kwa hivyo sasa, yani kuna ile kuhangaika, yani ukiangalia hiyo opportunity nzuri, lakini kuna hivyo vizuizi.
Si nimekwambia kuna vizuizi vitaondoka, ujiconsider kwa Mungu. Alafu hiyo barrier itavunjika, utasettle.
Amen.
Maana kusettle ndio hujasettle.
Amen.
Alafu usikubali faith yako ikazimwa. Chochea tu faith yako. So, wekelea mkono kwa tumbo.
Amen.
Father, I speak a divine birthing upon my sister. A divine birthing. Divine birthing. Divine birthing. Divine birthing. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Divine birthing. Mighty name of Jesus. Peace. Kuna nini? Huyu bosi anafanya kazi gani? Eh?
Boss, hii kazi yake wana mwatuna makompyuta alafu anauza madawa
Ya nini? Madawa madawa ya nini?
tu na spray kwa hospitali,
Na nini nyingine?
alafu na manyumba tu kujenga.
Ako na chemistry. Chemistry.
Na sijajua,
Ana.
sijui kama anayo ama hana.
Acha nikwambie mapenzi ya Mungu. The will of God. Kama ni mapenzi yake afanye hapo. Atafanya. Kama si mapenzi yako Bwana, mfungue mlango. Kama si mapenzi yako mfungulie mlango. Kama si mapenzi yako mfungulie mlango. Mwekelee mkono kwa tumbo. Baba, naombea tumbo lake na naombea tumbo la sister yake. In the name of Jesus. Navunja kila maneno yaliyonenwa kwa huyu sister. In Jesus name. Hebu msimamishe, msimamishe nimuulize kitu. Nauliza sister yako ako na bwana pale yuko? Alitoka kwa bwana?
Hajaolewa kama
Asi nakwambia alitoka. Alitoka. Ni nani alikuwa alimtamkia maneno ya laana? Ni nani alimtamkia maneno ya laana huyu sister? Ni mkubwa gani? Is it ni grandfather ama ni father? Maana
maybe my father.
your father. Kwa sababu namwombea ndo nikasema na cancel kila maneno ya laana yaliyonenwa kwake. So ndio nikakuuliza, nataka kujua ni nani alimlaani. Kwa sababu whatever is passing through it's a curse.
Maybe my dad.
Alikuwa na wakasi.
Nyumbani.
Ni mtu ambaye hakuwa na hiyo, hakuwa na pendo. So anaweza kupata, yuko within
Yuko nyumbani lakini anaweza kupatikana.
Thursday.
Yeah.
Simwambie akuje Thursday lunch hapo. Kwa sababu yake ni laana ndio inamsumbua. That's why imefunga maisha yake. Mikono yake iko na nini?
Sometimes huwa anasema anaanza kusikia shida shida, but huwa anasema ni pressure, pressure.
Ndio mikono iwe hivyo.
Kwa sababu kitu naona, fanya hivi, we mwambie akuje, akuje akiwa na moyo tu kwamba Yesu Kristo atamsaidia na atafunguka. But kitu Mungu anataka once, maombi sana. Utaona breakthrough kwa maisha yako, utakuwa na settlement ya maisha, alafu utakuwa na breakthrough. Hii kazi sitaki kukwambia kama ipo ama haipo, but nimekuambia the will of God, kwa sababu sitaki kuweka open vitu vingine, you understand? Sawa, so wacha tu ikae, but kuna question mark kubwa. Yeah, kuna kwa ndio maana nimekuuliza kumuhusu, lakini sasa wewe just endelea kuomba, utaona kuna vitu Mungu atareveal, hata utasema asante, sikuandikwa permanent. Sawa, na Bwana atakusaidia. Tumpatie Yesu makofi. Semeni amina. Nani ana uvimbe? Nani ana uvimbe? Anaelewa Kiswahili, eh? Unaelewa? Ni nani ana uvimbe? Yuko wapi? Yuko wapi? Ilianza lini uvimbe? Inamsumbua na simbebe imani. Ako wapi? Nyumbani ya wapi? Chonyi ni hapa hapa, anaweza akaamua kusafiri akuje tu asaidike. Njoo nikuombee wewe, kwa sababu kuna mtu mental bongoless, mental bongoless ama ile nini ya kuchanganyikiwa inaitwaje? Eh? Ni nani? Kuna unamjua? Kuna mtu anachanganyikiwaga na akili saa zingine inakuwaga ni wa kitambo, huyo mtu si kitu yake karibu, lakini saa zingine inakuwa haiko sawa, alafu anajirudia, anakaa mtu mzuri tu. Unaenda mama, simama. Nani
Dadangu
ana shida gani?
alikuwa mlevi, alafu baadaye akaacha.
Akaanza kuchanganyikiwa changanyikiwa, lakini sasa hii ninavyoongea haiko hivyo, iko sawa tu, lakini ni kitu inakujaga. Sasa anaweza akapatikana kazi aje aokoke tu, kwa sababu itamsababisha atakuwa kama chizi, ataenda kufanya vitu vingine kwa watu, alafu atapigwa na mob justice. Umenielewa mob justice ni nini maana yake? Umeelewa maana yake ni
Atabeba na watu wengi.
watu wengi, alafu itamuaffect katika uti wa mgongo na itakuwa mambo ya wheelchair itaanzia hapo. Sasa patia hiyo direction tu, enda mwambie akuje aokoke, kwa sababu hii spirit nataka kuingiza akae kama mlemavu. Shetani amepanga maisha yake yaharibike, kwa hiyo atafanya vitu tu, kwa hiyo tabia watu hataona kama ni mwendawazimu, afu atamvamia, atampiga, italeta effect kwa mgongo wake. Sawa. Baba, naombea mwenye uvimbe utakasike. In the name of Jesus. Na si ulikuwa umeokoka ukawa na bidii, hii bidii ilienda wapi? Mama? Eh? Nauliza bidii ya Mungu ilienda wapi?
That is too much.
Ukaamua kuacha mambo ya Mungu. Ukaamua kuacha ile moyo uliokuwa nao. Kwa sababu naona ulikuwa una bidii ya mambo ya Mungu ukaacha. Rudi kwa Mungu mama. Hii mambo yote hata huu si mwili wako, ni mwili wa jirani wa shetani. Lakini mwili wako hauko hivyo. Ungelikuwa unaombaga, kwa sababu naona ukiwa unaomba, lakini sasa naona umezima. Ama nasema uongo? Ni ukweli ama ni uongo?
Just true.
Just true. Yeah. So what you will do, just pray to God, restoration life iweze kuwa kwako, na Mungu atakubariki, atabariki. Naona hata huyu mwenye uvimbe, mwenye kichwa mental, Mungu angekuwa anakutumia waombea kurudi, lakini alijua kwamba this is the pillar katika familia, akaihit auwe kile Mungu alifanya, ndio uwe mtu just simple. But ukifuatilia hii mafundisho mpaka Thursday utaona mkono wa Bwana.
Umenisikia? Sawa. Ekelea mkono kwa tumbo. Down on the floor. Jesus name. You evil spirit. Mahali umekanyaga, I speak fire. I speak fire. In the name of Jesus. I speak fire. In the name of Jesus.
Sitaki. Mimi sitaki. Hapana.
Unataka nini sasa kama hutaki?
Mimi sitaki hapa.
Hutaki hapa. Haya, njoo hapa basi. Kataa hapo, njoo hapa.
Sitaki hapa.
Hapa.
Sitaki. Sitaki hapa mimi. Mimi sitaki. Sitaki mimi. Sitaki mimi. Mimi sitaki.
Kuna pepo ikiwa ndani ya mtu inaringa kweli.
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Taki. Kumbe daimoni mpaka na maringo hivi. Utaki. Nani sasa wewe utaki?
Mimi sitaki hapa.
Sasa si tuambie nani utaki nani?
Mimi sitaki hapa.
Wataka wapi sasa? Wataka wapi?
Oh.
Fire! In the name of Jesus. Oya. Oya. Fire in the name of Jesus. I break every chain. Witchcraft spirit. Jinikata simu yake Sharifu. Get out! You demon. Loose! I say loose in the name of Jesus. Come out! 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 Fire all over! In the name of Jesus. I command you 1, 2, 3. Go! In the pit of hell. Jesus name. So unaona angeenda kazini na hii pepo. Pembe ikitaka usiombewe na kutoaga tu. Na ndio maana unaona nakuwa very sensitive. Mtu akiwa anaenda mpaka nimwombee. Mighty name of Jesus. You spirit of an enemy. Lose the grip and lose the body, lose the spirit. In Jesus' name. Amka. Bwana asifiwe. Eh? Habari ya nyumbani. Huko kuna nini hapa? Mbona unasema hutaki hapa? Sio wewe umetuambia hutaki hapa. Kweli? Haujatuambia? Hebu muulize, muulize huyu ndugu, muulize huyu ndugu. Huyu. Muulize tu kama kweli nimesema hivi.
Mimi nimekataa.
Ndio. Ah, njoo ulize huyu kwanza kwa tafuta yule yote yule tu muulize. Tafuta yote usione tumepanga. Umesema? Eh?
Nimekataa.
Umesema? Eh?
Kabisa. Hutaki hapa.
Umesema kwa sema hutaki hapa. Ama tukuwekee pale uone. Kwa record. Tukuwekee. Kwa umesema hutaki hapa kabisa. Sasa hivi kumekufanya nini hapa? Si umesema hutaki? Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi
Futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike cha uzima.
futa jina lako kitabu cha dhambi, niandike kitabu cha uzima.
Hata kataa hapa, Kaa hapa kanisa. Semeni akae hapa. Sema akae hapa. In the name of Jesus. Unajua huyu ni mwinjilisti mkubwa, lakini shetani hataki atumike. Huyu shetani aliapa na mikono yake hata mtumike. Sababu alikuwa ameolewa na Muslim. Nikamwombea akaokoka. Bwanake akamtimua. Na akasema sitarudi nyuma. Angekuwa ameamua kusimama kuanzia mwanzo, sasa angekuwa yuko mbali sana. Lakini pembe hazitaki asimame. Si mnamkumbuka nikimwombea 2018 nikimwombea. Na alikuwa akifanya hivi, wanaume watano wote wanaenda chini kufanya. Anafanya tu hivi, nyote mnaenda. Alafu anasimama straight. Alikuwa ashikiki. Alikuwa amejaa, akiwafanya hivi tu. Maana ndani yake kuna majini si mangapi? Jini Kata, si Sharifu, si nani. Kuko na vijini vingi sana. Vikatoka kimoja kimoja kikaenda chote. Sasa hii pembe haitaki atumike. Simama sasa dadangu. Sasa uko tayari kusimamia wokovu ili usaidike? Maana ungekuwa umetumikia Mungu sana.
Ndio.
Na wakati ule mwanzo alipokuwa amesimama atakuwa anaona ndoto, vision. Sasa hivi unaonaga
Si sana.
ziliendaenda. Huyo hata kuna siku moja Mungu alimfanya kiboko akafura mguu, miguu ikawa atembei. Atembei kabisa. Yaani amekaa kitandani hawezi kutembea, hawezi kusimama. Ukaona nini?
Nikaona wewe umekuja kwa madhabahu, ukaniita, mimi nikawa nakimbia. Ukaniambia njoo, mbona unaenda? Nikakwambia hapana, nachoka. Ukaniuliza shida iko wapi? Nikakwambia sina shida. Ukaniombea, ukaniombea, ukaniambia unanidanganya. Huu mguu nilikuombea miguu inakataa, inapinda, alafu
Na hivyo ni ndoto anaota. Ni ndoto anaota akiwa hatembei, amekaa kwa kitanda, hawezi kushuka. Alafu
ukaniombea, ukaniombea, ukaniambia ilikuwa ni spirit umerushiwa uwe na kansa, lakini Mungu amekupona na anakupenda na ananiambia shida zako anazijua, rudi kanisani atakufanyia.
asubuhi ulipoamka
Nikawa niko sawa mpaka sasa hivi.
umepona. Alikuwa hatembei. Sasa huyo Mungu akajiingiza ndani yangu, nikamtokea kwa ndoto. Na akapona akiwa kwa ndoto. Sasa huyo Mungu si utumikie Mungu. Hiyo ya kansa kwa ni kweli shetani alikuwa ameamua kuitupa. Maana alikaa asubuhi akashinda vizuri, jioni akifika hawezi kupandisha mguu tena. Imejaa, inauma. Usiku wake akaota hiyo ndoto. Na akaamka asubuhi amepona. Sasa kaa na Mungu vizuri. Mungu atakusaidia.
Amen.
Achana na hizi pembe zinakusumbua sumbua. Leo kata, fuatilia ukate hizo pembe urudie. Sawa. Naomba before niombe sasa, toa sadaka yako tumwabudu Bwana.